Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu, Zuhura Kopa, kupitia akaunti yake ya Snapchat. Zuchu bwana ameweza kupost hapa video tofauti tofauti, na hapa bwana alikuwa akifanya hii, yeye anaita ni room tour kule Tarime. Sasa hizi aliposti siku ya jana by the way, akawa anaonesha kwamba yeye na Diamond Platnumz bwana walifikia chumba kimoja. Unaona bwana, kwa wale ambao walikuwa nadhani kwamba labda Diamond na Zuchu walikuwa nalala vyumba tofauti, hapana. Kwenye video ya room tour ambayo Zuchu kaweza kuifanya, anaonesha kwamba yeye na Diamond Platnumz walikuwa wanalala chumba kimoja. Walikuwa wanalala chumba kimoja kwa sababu alipokuwa akichukua video na nini akamuonesha na Diamond Platnumz alikuwa kwenye kioo anajirekebisha rekebisha sura yake na nini, mambo safi kabisa. Kama mtu na mume wake. Unaona bwana. Na hapa baada ya hii video sasa kuwa imepostiwa na mwanadada Zuchu, hapa komenti za watu ni nyingi. Kama huyu hapa anasema nasemaje? Anasema mimi nawapenda jamani, ila haya mapenzi baada ya kumkataa kwenda naye Naija, akaja kumuweka sawa. Sasa hivi Zuchu kasahau yote na ndo mapenzi alivyo jamani. Utakiwi kumkazia sana mwanaume wako. Pale ambapo anajishusha na kukusamehe, basi mnasameheana. Nawapenda sana jamani. Huyu akaja akasema Mama Diamond Platnumz hakutambui Zuchu, hamtambui Zuchu kama mpenzi wa mwanae, anamtambua Zuchu kama mfanyakazi wa mwanae. Ina maana wana kutumia unwilling. Ajitafakari Zuchu, jifunze kwa Priscilla. Anasema kwamba ngoja uolewe ndio ujishaue dada, lakini kwa sasa unafananishwa na mdada wa kazi tu. Mahusiano kama kwamba mahusiano yanashuka na kwamba yanakushusha na kukupandisha. Mondi kashika sana kwenye hili. Kabaki huo mziki tu. Ana maana gani huyu? So ndo hivyo, kitu ambacho nitaka nikusogezee ni hicho kwamba Simba na Diamond Platnumz kule Tarime walikuwa wakilala pamoja.